Yes, you have a heart,
Ndiyo, unao moyo lakini
but you give yourself better you can.
unajitoa mwenyewe kwa kadiri uwezavyo, lakini kuna kitu kinakusumbua bado.
But there's something that is disturbing you. Just receiving back is hard. Getting back, I mean the result.
Pokea yale, kuyapata matokeo ni vigumu.
What I mean, you have the heart of helping, of helping, helping.
Namaanisha nini? Una moyo wa kusaidia, saidia, wa kusaidia.
You are too sharp.
Ni mwepesi sana.
No person can come to you cannot get help.
Hakuna mtu asiyekuja kwako na pati msaada.
Even if you don't have much.
Hata vingi.
You know what I'm saying?
Unaelewa anachosema?
Yani hakuna mtu anakuja kwako hata kama huna vingi ambaye hatakosa kusaidiwa. Unanisikia vizuri eh? Yes, kwamba una moyo wa kutoa, una moyo wa kusaidia, na hakuna mtu atakayekuja kwako akataka msaada usimsaidie. But the problem,
Lakini
you don't see like a blessing coming back as you are expecting.
hauzioni baraka zikikurudia kama ulivyotarajia.
And the many plans, you see things are going too slow.
Na mipango mingi, unaona mambo yanaenda polepole.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Too slow.
Yanaenda polepole.
Too slow.
Yanaenda polepole.
Too slow. Too slow.
Yanaenda polepole.
Yet you have big vision.
Bado una maono makubwa sana.
You know what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
What I've said.
Nimesemaje?
Hakuna mtu anaweza akaja kwangu asipate msaada, lakini nina mawe makubwa sana bado ninayo.
Yes, and I see the way you are working is things are coming slowly. I mean, what you expected is not becoming like the way you want.
Kile ulichotarajia hakiji kama ulivyokuwa unataka.
Ndiyo, ndiyo.
Eh? Ndio nini?
Kile nilichotarajia hakiji kama ninavyokuwa natarajia.
And you are praying much.
Na unaomba sana.
Ndiyo, naomba.
You are praying hard.
Naomba sana.
Praying hard. Because I'm seeing one day you fasted for your business.
Kwa sababu niliona siku moja umefunga kwa sababu ya biashara yako.
Ndiyo,
Eh? You fasted when things was not, was tough.
Ulifunga wakati mambo yalipokuwa magumu.
ndiyo,
I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Don't look here.
Usitazame hapa.
Open your eyes.
Yafungue macho yako.
Look up.
Angalia juu.
Are you hearing me? What I've said.
Unanisikia?
ndiyo.
Nimesemaje?
Nitazame juu.
Just look up.
Angalia juu.
Because here you'll be discouraged.
Kwa sababu hapo utavunjika moyo.
Now you look like you have lost a lot.
Sasa hivi unaonekana kama umepoteza vingi.
The way you were
Jinsi ulivyokuwa miaka 6 iliyopita sivyo ulivyo sasa.
6 years ago, not the way you are now. Is it true?
Je, ni kweli?
Ndiyo, ndiyo nabii.
Eh? True what?
Ndio nini?
Sivyo nilivyokuwa hapo nyuma.
Size. They're the different.
Kuna utofauti.
Those days were, but now,
Siku zile ulikuwa juu, sasa umeshuka.
Ndiyo, ndiyo nabii, ndiyo nabii.
eh? Is it? Eh? Yes. Those days were 5 years ago.
Siku hizo miaka 5 iliyopita,
5 years ago. The more you go, you see things are stuck in it.
kwa kadri unavyoenda unaona mambo yanakwama, kuna wakati unashangaa kosa liko wapi, unaomba kwa nini hivi?
Sometimes you are wondering where the wrong, you are praying. Why this? I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
God is not delaying.
Mungu achelewi.
God is not delaying.
Mungu achelewi.
I'm seeing the mountain and I'm seeing you crumbling.
Naona, nauona mlima na nakuona ukiupanda mlima.
You are about to go to the top.
Upo unaelekea ukaribia kwenye kilele cha mlima.
You know,
Unajua
you were crumbling, but there were wind pushed you down.
ulikuwa ukipanda lakini kulikuwa na upepo unakushusha chini.
Pushed you down.
Ulikushusha chini.
You find yourself starting one.
Umejikuta mwenyewe unaanza tena. Kwa sababu wakati ulipokuwa unaenda juu niliona kulikuwa na upepo kwenye familia yenu wa matatizo, matatizo.
Because the time you are going up, I saw there was a wind in your family of problem, problem, problem. All problem was needed money.
Matatizo yote yalikuwa yakihitaji pesa.
Kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. So you are dropping of solving the problem. There was a time in your house there was a lot of problem
Ulikuwa ukitatua matatizo. Kulikuwa wakati fulani ndani ya nyumba yenu kulikuwa na matatizo mengi sana.
in your house.
Ndani ya nyumba yako.
A lot of things.
Mambo mengi sana.
So you find yourself using a lot of money.
Unajikuta mwenyewe unatumia pesa nyingi,
Na mkam na drop, na kwenye biashara, things was not working well.
mambo yalikuwa hayaendi vizuri.
But I want to tell you one thing.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
You are crumbling.
I'm seeing you, you just climb the mountain.
Na kuona unapanda mlima.
You are about to go to the top.
Unakaribia kufika kileleni.
Go to the top.
Unakaribia kufika kileleni.
And God,
Na Mungu atakusaidia kufika hapo kwa kusudi, kwa sababu ya ahadi yako.
He will help you to go there purposely because of your promise. You have the cue of helping the need.
Una shauku kubwa ya kusaidia wahitaji.
Is it true? What I'm saying?
Je, ni kweli?
You have a covenant.
Nilichokisema ni kweli? Una agano
Like God, if you bless me, I will look unto those who they are in need.
kwamba Mungu kama ukinibariki nitawatazama wote ambao wapo kwenye mahitaji.
Is what I'm seeing.
Ndio maana kuona.
So you say, no, no, if they have, and even now you have that cue, lakini you don't have much.
Hata sasa una hiyo shauku, lakini hauna kingi.
You want to do it, but you don't have much.
Unataka kufanya, lakini hauna kingi.
You want to do it, you want to do it more, you want to do it big, but you don't have much.
Unataka kufanya, unataka kufanya zaidi, unataka kufanya kwa ukubwa, lakini hauna cha kutosha.
But God, He will help you.
Lakini Mungu atakusaidia, atakusaidia.
He will help you. Put your faith in Him.
Iweke imani yako kwake.
All that you have done, all good, God will turn on to bless.
Yote uliyoyafanya, yote mema uliyofanya, Mungu atageuza na kuwa baraka.
So you should not worry.
Kwa haupaswi kuogopa, haupaswi kuogopa.
You should not worry. Because now you are fighting with a business.
Kwa sasa unapambana na biashara.
You are fighting.
Unapambana na biashara.
Fighting.
Unapambana na biashara.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Continue.
Endelea.
There's a way through.
Kuna njia ya kutokea.
I'm seeing a way through.
Naona njia ya kutokea.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.